Makofi na vigelegele.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya
Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. 2, 1. Makofi mengi na vigelegele.
Kuzindua mkakati huo jijini Dodoma, Mheshimiwa Samia amesema sensa ya watu na makazi itakayofanyika mwaka 2022 ina lengo la kufahamu idadi ya watu mahali walipo, jinsia, rika, elimu, ajira, shughuli, makazi yao, hali yake pamoja na mahali yalipo. Ameeleza kuwa taarifa hizo zitawasaidia kufahamu wastani wa ongezeko la idadi ya watu katika nchi na pia hali ya uhamiaji kutoka vijijini kwenda mijini na kuwezesha nchi kutambua hatua mbalimbali za kimaendeleo.
Kila tupatapo wasaa wa kukutana na wananchi, tuwasisitize kuhusu umuhimu wa kushiriki kwenye zoezi la sensa la mwakani mwaka 2022. Na wasihi pia viongozi wetu wa dini, kila mnapotoa mahubiri, na hapa nataka nichukue fursa hii maalumu kuwashukuru viongozi wa dini kwa kutunga mkono kwa nguvu kubwa katika kampeni mbalimbali za kitaifa. Na hapa nichukue fursa hii maalumu niwaombe sana viongozi wa dini, kila mnapotoa mahubiri kwa waumini wenu msisahau kusemea suala la sensa. Vile vile niwaombe wadau wetu mbalimbali wa maendeleo zikiwemo asasi za kiraia na mashirika ya kimataifa, nanyi kushirikiana katika kufanikisha zoezi la sensa kwa mwaka 2022.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango amewataka wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi.
Ili tuendelee, moja ya vitu muhimu sana tunavyohitaji ni watu. Kwa hiyo zoezi hili la sensa linaiwezesha taifa letu kujua idadi ya watu, nguvu kazi ya taifa. Jambo la msingi sana ili tuweze kupanga maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia wataalamu mbalimbali wa mipango wanasema ukishindwa kupanga umepanga kushindwa. Kwa hiyo kwa misemo hiyo miwili napenda kuwasihi sana Watanzania wenzangu, wakati utakapofika wa kufanya sensa, kuhesabiwa, kila mmoja, kila Mtanzania ajitokeze kuhesabiwa.
Tukio hilo la uzinduzi limehudhuriwa pia na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, waziri mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Dr. Khalid Salim Mohamed, mawaziri, manaibu waziri, viongozi wa dini pamoja na wa vyama vya siasa na wananchi kwa ujumla.
Naye Mama Samia ndiye wetu muhitaji, naye ndiye anayeleta na.
Nikiripoti ni Hamisi Wali wa ZBC.